Basi tunaingia kwa neno la siku ya leo vile Mungu ametumana kwa ajili ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojitolea kwa Bwana, kwa hakika atasikia kilio chako. Unapomwita Yesu atasikia na atatenda kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mara moja tunaingia kwa neno, na kutoka pale kuna mambo mengine tutafanya baada ya neno la Mungu. After deliverance kuna mambo tutafanya na Yesu atatenda kwa ajili ya kila moja. Basi leo tunanenea kuhusu the spirit of revenge. Tunanenea roho ya revenge. How to overcome the spirit of revenge. Wakati wote shetani anakuanga mbioni kwa ajili ya kuattack ama kucounter attack. Wakati umempiga naye huwa anatafuta njia vile anaweza kurevenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote kuna ushindi, shetani naye huwa hana njinua kwa ajili ya vile atatafuta kukupiga, haonyeshi ya kwamba ni kama ule ushindi ulikuwa wa bure. Ndio maana mara nyingi utasikia watu anasema, nilipookoka Yesu alinibariki, lakini baadaye shetani akapata nafasi. Ukifuata sana yule mtu ule anayenena hivyo, aliokoka, Bwana akambariki, lakini kafika wakati akarudi nyuma, shetani akapata nafasi ya kurevenge. Kama vile vijana wawili wameokoka, saa hii wakirudi nyuma, shetani atatafuta vile ata revenge kwao. Kwa hivyo ukiokoka sasa umekuwa mtumwa wa Yesu Kristo, hakuna kurudi nyuma. Sema amen. Watu wengi waliokoka waliingia mahali hapa, lakini ikafika wakati wakarudi nyuma, na nikaona shetani akirevenge kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine walikuja wakapata magari. Mmoja alipata gari, na baada ya kupata basi akaweza kurudi nyuma kwa wokovu, akaanza kufanya mambo haistahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati alianza kufanya hayo mambo haistahili, nilipomkanya akawacha kanisa, na alipowacha shetani alijiinua na jeshi lake kwa ajili ya kurevenge. Manake kumbuka, wakati uliokoka ulimpiga shetani, uliharibu kazi yake, ulimkasirisha. Basi wakati utarudi kwake, yeye hako hapo anakugojea a revenge kwa ajili ya maumivu aliyopata wakati wewe ulikuwa umeokoka ama wakati uliokoka. Sema amen. Basi ule mtu baada ya kurudi nyuma, shetani akajiinua, gari yake ikaenda na Shylock, hata hakuuza afurahie ile pesa alikuwa ameipata hapa, akarudi nyuma. Baada ya kurudi nyuma, Shylock akakula gari yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukiuza at least unaweza fanya kitu kingine. Mwingine akaingia hapa na tukamwelekeza akakataa. Aliporudi nyuma, gari kaliwa na madeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hii anaonanga magari na watu. Kwa nini? Ni revenge ya shetani. Na watu wengi wanaweza ona ni kama tunawaombea vibaya, lakini sio kuwaombea vibaya. Ni revenge ya shetani ama roho ya revenge ya shetani wanaachilia. Basi shetani anajinua kwa ajili ya maisha yako. Wengi walikuwa hapa wakiwa wanabii wakubwa, Yesu akiwatumia sana. Wakati waliruhusu shetani kupata nafasi na wakatoka, basi roho ya revenge ilipokuja ikaondoa kile Mungu aliweka ndani yao, wakaanza kutabiri na giza. Na saa hii yale walikuwa na tabiri wakisema tukifika huu mwaka wa 2025 tutakuwa tumefunga kanisa. Badala yake Yesu ametuneemesha, tumebarikiwa na kuinuliwa, tukawa na uwanja wetu, Tukajenga nyumba ya Bwana na sasa tuko hapa, ila hali walitabiri na roho ya giza ya kwamba hao wataisha, kumbe ni shetani ameingia ndani yao, naye alipojinua kurevenge ndani yao, sasa wanatembea kama Msomali, wakiwa wamekonda kama Msomali, wana shida, wana mahangaiko. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri sana kuwa kiafu, shetani asiwe ama asije akapata nafasi ya kurevenge kwako, maana kuna wakati umempiga, kuna wakati umekataa kazi yake, kuna wakati umemchoma kwa moto. Wakati unaporudi kwake unapatana sasa na moto vizuri, anasema kalikuwa kanaona kanajua. Sasa unatakiwa na pale utabaki ukisema ya kwamba ninaombewa maombi ya kinyume, ila hali hakuna mtu anakuombea maombi ya kinyume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeona wengine wamekuwa hata na maduka kubwa. Kuna mwingine alikuwa mpaka na supermarket. Nilipomwelekeza kwa njia za Bwana akazikataa na akatoka kwa nyumba ya Bwana. Alipotoka duka ilisha na mambo yake ikaharibika mpaka kama hii area kwa ajili ya aibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu shetani naye akianza ku revenge, yeye ha revenge ati akipembeleza, ana revenge akitafuta kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana wakati wote unapoona ushindi kwa maisha yako, usirudi nyuma. Keep the fire burning ili Yesu azidi kutenda makuu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kwa ajili ya kushinda the spirit of revenge unastahili kufanya nini? Number 1, Luka Mtakatifu 10 mstari wa 17 mpaka 19. Luka Mtakatifu number 10 verse 17 to 19. Neno la Mungu inasema namna gani? Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona, ama Yesu akawaambia, nafikiri jana, aha. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Wanafunzi wa Yesu walipotumwa wakaenda kufanya kazi ya Mungu, walirudi kwa furaha kubwa sana, kwa sababu mapepo iliwatii.
Yes.
Walikemea maroho ikaondoka.
Amen.
Wakaharibu kazi ya shetani.
Yes.
Kwa hakika wakaona ikitendeka. Ndio maana wakarudi na furaha kubwa sana. Lakini Yesu aliwaambia nini? Aliwaambia, aliona shetani akianguka kama umeme na nguvu sana. Kwa nini alianguka kutoka mbinguni kama umeme? Kwa sababu ya hasira kubwa aliyekuwa nayo kwa ajili ya kazi yake kuharibiwa.
Yes.
Wakati kuna ushindi, shetani naye huwa anakasirika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwa anakuja na hasira kubwa sana, akitafuta vile atakuangusha, akitafuta vile hata revenge, kwa sababu hawezi kuwa na furaha wakati uko na ushindi. Kama jinsi vile tulikuwa na ushindi wakati wa sherehe wa kusherehekea miaka 18. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tulifurahia sana, tukaona ushindi wa Bwana. Lakini vile tulikuwa tunafurahia na vile Mungu alikuwa anafurahia, ndivyo shetani alikuwa anakasirika na kutafuta vile anaweza fanya ili kurevenge kile kilichotendeka kisionekane cha maana katika maisha yetu.
Amen. Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana mwana wa Mungu akasema wakati ule wanafunzi waliporudi kwa furaha, na Yesu aliona shetani ameanguka kutoka mbinguni kama umeme, akiwa na hasira kubwa. Nafikiri alikuwa na hasira kubwa, alikuwa amekasirika sana juu kazi yake iliharibiwa. Watu walikemea mapepo, watumishi wa Mungu walikemea mapepo, ikatoka ndani ya watu wa Mungu. Waliokuwa wamefungwa wakafunguliwa, waliokuwa wagonjwa wakapona, waliokuwa na shida wakafunguliwa.
Yes.
Shetani akakasirika, akashuka kuangalia ni nani hao wanaharibu kazi yake.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati uko na mtoto na anafanya vizuri, wewe kama mzazi huwa unafurahia, ni kweli ama si kweli? Lakini kama hafanyi vizuri, uko na huzuni na roho yako haina furaha. Basi vile Mungu huwa anatutumia kwa ajili ya kazi yake mpaka mahali tumefika na tukawa na sherehe ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alifurahia sana, na wakati amefurahia, shetani huwa anafanya nini? Anakasirika sana. Kiwango kile Mungu amefurahia, shetani naye anajinua kukasirika, kwa sababu hataki ushindi, anataka sisi tuanguke, ndio approve kwa Yesu Kristo ya kwamba sisi hatufuati njia zake vile inavyostahili. Basi tunapojitolea kufuata, naye shetani anakasirika zaidi. Sema amen.
Amen.
Wakati Mungu anapokasirika kwa ajili ya matendo mabaya ya wanadamu, sasa hiyo ndio shetani kanafurahia. Utasikia anacheka, nimeshawapata wote. Wote ni walevi, nimewaweka. Haleluya. Lakini wakati ule Mungu anafurahia kwa ajili ya ushindi, na shetani anakasirika. Ni kumaanishaje? Wakati huo shetani amekasirika, ndio wakati wa kuomba sana.
Yes.
Ndio wakati wa kujitolea sana.
Yes.
Kwa ajili ya Mungu akapate kuzidi kutenda.
Amen.
Maana watu wengi wanapoona ushindi, they relax.
Yes.
Wanatosheka. Wanakaa chini. After winning, after kushinda the battle, umeona hiyo vita kweli umeshinda, unapumzika. Si wakati wa kupumzika.
Yes.
Ni wakati wa kukeep the fire burning.
Amen.
Ni wakati wa kufunga na kuomba.
Yes.
Ni wakati wa kujitolea kuingia kwa nyumba ya Bwana.
Yes.
Ni wakati wa kuongezea services.
Yes.
Ni wakati wa kuja lunch hour service.
Yes.
Ndio ukatane na shetani kabisa.
Amen.
Ni wakati wa kuja evening service.
Yes.
Ni wakati wa kujitolea hata kwa kesha.
Yes.
Without relaxing.
Amen.
Kwa ajili ya ukazidi kumshinda huyu shetani.
Amen.
Ili Mungu azidi kutenda makuu katikati yetu.
Oh, yes. Amen.
Tulifurahia sana vile Mungu amefanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu akaniambia shetani alikasirika sana. Kwa hivyo akikasirika, what is next? Ni kutafuta vile ata revenge. Na kwa ajili asipate nafasi ya kurevenge, nasi tunastahili kufanya nini? Kuzidi kumtolea kwa Bwana zaidi.
Amen.
Kuzidi kuomba hata zaidi ya vile ulikuwa unaomba.
Amen.
Wakati ulikuwa na vita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwa ninaona mara nyingi tunaenda kwa boma na tukishaomba kwa ile boma, watu walikuwa wanateseka, watu walikuwa wanahangaika, basi wakipata amani they relax. Wanasema wacha tupumzike. Si wakati wa kupumzika, ndio wakati wa kujitolea kuingia kwa nyumba ya Bwana.
Amen.
Ndio wakati wa kujitolea kumtafuta huyu Yesu.
Yes.
Ndio wakati wa kufunga na kuomba kwa ajili huyo shetani, manake ataanguka kama umeme, asije akafanikiwa katika maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha ukiona ushindi, vita yako imeongezeka. So nawe maombi yako yaongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutafuta Mungu kuongezeke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kufunga na kuomba kuongezeke.
Amen.
Ndio maana hakuna wakati unasema nishaomba sana, nishafunga sana, sasa sasa hii hakuna haja ya kufunga.
Yes.
Hakuna mahali kunasema hivyo. Mtumishi wa Mungu Daudi alizidi kufunga na kuomba hata katika uzee wake, alijitolea hata kwa kufunga na kuomba, akizidi kumtafuta Bwana, ili kwa sababu already hako in another level, ndiposa akapate kutoshea kukaa kwa hiyo level.
Amen.
Kumaanisha wakati ule tumeenda kwa boma yako, ulikuwa mnachunwa, watoto walikuwa wanaanguka, na sasa hawaanguki. Ndio wakati wa kujitolea zaidi, ndio wakati wa kusimama na Mungu, ili Mungu azidi kuwashindania.
Amen.
Ili Mungu azidi kutenda kwa hiyo boma.
Amen.
Ili usije ukashuka chini, Yesu azidi kukuinua.
Amen.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah. Hata kuna wengine Kabla hawajaokoka walikuwa naomba mpaka wanamlilia Mungu, wanauliza nitaenda wapi nipate wokovu. Lakini siku ile uliokoka na ukaingia kwa nyumba ya Bwana, basi ukapumzika, ukasema imetosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si wakati wa kupumzika tena.
Yes.
Ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kujitolea, ni wakati wa kuingia hata kwa mikesha kumtafuta Bwana zaidi, ni wakati wa kujitolea zaidi ili Mungu azidi kutenda na kutupigania na kututetea. Sema amen.
Amen.
Ulikuwa unafunga na kuomba wakati hukuwa umeoa, na wakati ule hukuwa umeoleka, na wakati ulipata mzee ukapumzika, ukasema ni mimi na Mungu na mzee na kukula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile ulikuwa unaomba ukifunga na kuomba ndio upate mzee, hivyo ndivyo unastahili kufunga na kuomba baada ya kupata mzee ama mke, ndiposa umaintain ile doa katika ule ushindi, katika utukufu wa Bwana, ili azidi kutenda kwa ajili ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Ndio maana unaona wengi wamekuja hapa wakiwa na shida ama ugonjwa, ameombewa, amepona, amesimama hivi akasikia sasa nimepona. Sasa hiyo ana relax, anaacha kuingia kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwingine alikuwa anajitolea hata kuingia saa 1 katika nyumba ya Bwana, akiwa kwa hakika amejitolea kwa ajili ya kumtafuta Bwana, lakini saa ile alipata kazi, saa ile alipata ndoa, saa ile biashara imeinuka, saa ile Mungu amemuinua kiwango kingine, anaanza kufika saa 5, maana anasikia praise and worship, mnapiga kelele wakati mnaomba, mnasema cheza ya Bwana, cheza, cheza ya Bwana. Sasa anaona hii, sasa niko na pesa, hakuna haja cheza cheza. Anakuja saa 6, saa 7 anaondoka akiona neno ijaanza vizuri. Haleluya.
Amen.
Akiendelea hivyo unapata ya kwamba shetani amepata nafasi. Kile alikuwa apate zaidi ya pale anakosa kukipokea kwa sababu amerelax, moyo wake umetosheka. Kuna mtu mmoja aliyeka bidii akatafuta mali kwa wingi, akajaza gala zake, na wakati alisimama hivi akaona gala zote zimejaa, akaambia moyo wake, pumzika, ule na unywe, maana nimepata hii mali yote ni yako. Yesu alisema nini? Nguvu za Mungu zikamtokea. Mungu akamwambia, we ni mjinga, maana unakufa kesho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati umechoka ndio utaenda, ama ndio sasa shetani apata nafasi ya kuzuia baraka zako. Si lazima ukufe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati umechoka, hapo ndipo the spirit of revenge inashuka. Wakati umetosheka unasema sasa hakuna haja kufunga, hakuna haja kuomba, hakuna haja kutafuta Mungu zaidi, manake nimepata kazi.
Yes.
Hapo ndio the spirit of revenge inashuka.
Amen.
Unapata ulipokea kazi ukaacha kanisa.
Yes.
Lakini ukiwa kule kazi ikaisha, tena unarudi hapa kuombewa kazi, ukasahau ni vita ulikuwa umepigana ndiposa upokee ile kazi. So kwa ajili ya kumaintain hiyo kazi ilikuwa lazima uzidi kukalia Mungu.
Amen.
Kwa ajili shetani asiachilie the spirit of revenge na kukunyang'anya kazi yako tena.
Amen.
Si lazima kuja kwako direct. Anaweza anza kuattack familia yenu. Unapata pesa lakini hamtoki hospitali. Pesa yote inaenda kule. That's a kind of revenge. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unafanya biashara, vile ilikuwa inaleta pesa sio vile inaleta, inaleta nusu yake. That's a kind of revenge. Inaendelea hivyo ikishuka kwa sababu umeacha labda kutoa fungu lako, umerelax, umeacha kutafuta Mungu, basi shetani apata nafasi. Ndio maana watu wengi wakishapata kazi anatulia, anaacha kuja kanisa, anaanza kupigia chairlady simu akimwambia, niambie tu kile mnahitaji, mimi nitatoa tu. Na wewe uko kwa nyumba tu umekaa bila kutafuta Mungu. Revenge inakuja, kazi inaenda tena, tunakuona hapa. Wila ulanga metho tambia. Yaani ukifanya fanya hivi kama panya. Juu sasa kazi ime. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hivyo haustahili kurudi nyuma. Wakati umeona ushindi, ndio wakati wa kusimama zaidi. Wakati umeona ushindi, ndio wakati wa kujitolea kufunga na kuomba.
Yes. Yes.
Wakati umeona ushindi, ndio wakati wa kukalia utakatifu.
Hallelujah. Yes.
Manake shetani ako mbioni, ameshuka kama umeme, akitafuta vile ata revenge, kwa sababu ako na hasira kubwa sana.
Amen. Yes. Uh-huh. Hallelujah. Oh, yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 2, don't turn back after kuokoka. Mathayo 12:43. Matthew chapter 12 verse 43 to 45. 43 to 45. Neno la Mungu inasema namna gani? Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Wakati umeombewa wokovu, kuna mapepo inaondoka, kuna maroho yanakuacha, kuna vifungo vinaondoka.
Yes.
Nayo mapepo, kwa sababu umeokoka, Roho Mtakatifu ameshuka kwako, haina nafasi tena kwako.
Mm-hmm.
Basi yanaanza kumangamanga huku kwa anga, yakitafuta ni wapi itapumzika. Kama vile nimeombea wale vijana wawili hapa, mapepo imeondoka, maroho ya kukataa wokovu imeondoka, maroho yote ilikuwa imechinua kwao imetoka.
Yes. Amen.
Sasa inamangamanga kule nje, inangojea kama akifika nje atachange mawazo ingie tena. Halo, kama alikuwa anakunywa kapombe kidogo, aanze kusikia hapa inaitisha, aende angonge kadogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi huwa yanatafuta mahali na yanakosa kupata. Alafu inasemaje? Mstari wa 44. Alafu usema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija hata akija haiona tupu, imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko ye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu ule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Bwana bariki maandiko yake.
Amen.
Yesu anasema ya kwamba pepo anapoenda, hayo ni maneno Yesu alinena ya kwamba pepo mchafu anapotoka, kama vile wanafunzi waliambiwa endeni muombe mkemee mapepo yatoke ndani ya watu wa Mungu, yakatoka, watu wakaombewa wokovu na wakarudi wakifurahi, manake pepo imetii ikatoka. Yakishatoka yanamangamanga huku yakitafuta ni wapi ya pa kupumzika, yanakosa. Halafu inarudi kwa ile nyumba ilikuwa, manake wewe kama si nyumba ya Roho Mtakatifu ni nyumba ya mapepo.
Amen.
Halo.
Hello.
Kama wewe si nyumba ya Roho Mtakatifu, wewe ni nyumba ya mapepo.
Yes. Amen.
Kwa hivyo heri uchague mapema, utakuwa nyumba ya mapepo ama ni nyumba ya Roho Mtakatifu, maana mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So yanarudi kwa nyumba yake, yaangalie kama nyumba yake imepambwa. Kupambwa ni kufanyaje? Mahali pale pachafu kwa choo, hapo ndio pasafi kwa inzi. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo kama umejichafua, hiyo nyumba ni safi kwa shetani. Wakati unafanya ile kila kistahili, we unakuwa msafi kwa shetani. Wakati umeokoka na ukatakasika, we unakuwa mchafu kwa shetani, lakini kwa Roho Mtakatifu we ni msafi.
Amen.
Inaenda opposite. Akirudi apate umejichafua tena. Hey, the spirit of revenge inaenda inachukua pepo wengine saba wabaya kuliko vile hiyo ilivyokuwa.
Mm-hmm.
Kwa hivyo hii ni revenge inarudi kwako mara saba zaidi ya vile mapepo ilikuwa mbeleni, zaidi ya vile ukilala ulikuwa unanyongwa na mapepo, sasa unanyongwa mara saba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Zaidi ya vile ulikuwa unateswa na shetani, anakutesa mara saba. Kwa hivyo mapepo inakuja aina saba.
Yes.
Kama ni pepo ya ulevi mara saba, pepo ya hasira mara saba, pepo ya umaskini mara saba, pepo ya kukufinyilia mara saba, Haleluya.
Amen. Amen.
Yanakuja yanaishi ndani yako tena. Neno la Mungu inasema ya kwamba na hali yako ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Maana heri ungeokoka kuliko kuokoka na kurudi nyuma.
Yes. Amen.
Ndio maana mchungaji akiwa anaabudu Mungu kwa roho na kweli kabisa na akarudi nyuma, labda akakuwa mlevi, huyo mchungaji kama hatakufa atakuwa wazimu.
Amen.
Kwa sababu gani? Juu shetani atashuka kama umeme.
Yes.
Akikuja ku revenge vile ulikuwa unampiga, sasa anakuja zaidi ya mara saba.
Yes.
Kwa sababu ulikuwa umemuua, ulikuwa watu wake umewaua. Sasa hapo ndio inatokea labda mchungaji anakufa, kwa sababu ule mchungaji aliponya wazimu. Hapo ndio inatokea labda yale mapepo ya kurevenge inasukuma yeye kuwa wazimu. Sema amen.
Amen.
Yanamkamata. Kuna hatari ya kubackslide, kuna hatari ya kurudi nyuma. Hata yoyote anaweza kosa kutendeka. Wakati umerudi nyuma, ile pepo ya umaskini inarudi mara saba. Unapata ulikuwa na biashara, biashara inaisha, kila kitu kinaisha, unaanza kuteseka. Ndio maana unaona kuna watu walikuwa wameokoka na vile walikuwa nalewa pombe si kama vile wanalewa baada ya kuanguka wokovu. Baada ya kuanguka wokovu inakuwa critical, yani inakuwa mbaya sana kuliko vile alikuwa ameokoka.
Amen.
Yani kuliko vile alikuwa hajaokoka, ndiposa kwanza aokoke na tena anguke wokovu. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa ajili ya kushinda roho ya revenge, ukishaokoka usitazame nyuma, zidi kukalia Mungu.
Yes.
Zidi kukalia njia za Bwana.
Amen.
Zidi kumtafuta huyu Yesu.
Amen.
Zidi kukalia utakatifu.
Amen.
Kwa ajili uzidi kuwa mshindi na Yesu akupiganie na kutetea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akanena ya kwamba wale ambao watakaorudi nyuma, mapepo yatakuja kwao, yatawaangamia, yataleta shida zaidi ya mara saba. Na neno la Mungu inasema kwa kizazi hiki kilicho kibaya, kumaanisha kwamba wewe unapokataa njia za Bwana, wewe ni kizazi kibaya.
Amen.
Halo.
Hello.
Kama utakataa kusimamia njia za Mungu, wewe ni kizazi kibaya. Na sio nyinyi nahubiria vijana, nahubiria kila mtu. Sikujua mtakuja, na leo kuna kitu umepokea. Amen.
Amen.
Kila mtu kwa nyumba ya Bwana kuna kitu unapokea. Ukajua wakati unapo relax, wakati unaacha kufunga na kuomba, wakati unaacha kuingia kwa nyumba ya Bwana kumtafuta, hapo ndipo shetani anapata nafasi na kukufinyilia, na utabaki ukisema ile kanisa inaniombea vibaya, ile kanisa nilienda inanipiga vita. Watumishi wa Mungu wameitwa kupiga watu vita ama watu wakombolewe. Maana hata kama watu wamekosea, kazi yetu ni kuwaombea wakombolewe.
Amen.
Hata kama wanatutukana, kazi yetu ni kuwaombea wafunguliwe. Haleluya, watoke huko kwa shetani. Maana Yesu alipokuja kukuja kwa mtu mzuri, alikuja kwa wale watu wabaya ili warekebishwe na wafanywe kuwa perfect. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You are here to be perfected. Uwe, yani ubadilishwe, uwe kiumbe kipya. Wale ambao ni watakatifu kabisa wako nje, hawana haja ya kuingia kwa nyumba ya Mungu kuwa perfected. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
But you are here to be perfected every day after day. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So neno la Mungu inasema namna gani? Wale watu wanapookoka na wanaporudi nyuma, shetani anakuja mara saba.
Yes.
The spirit of revenge inapata nafasi. Unapata ulikuwa umepona, ulipoingia kwa nyumba ya Bwana ulikuwa na amani, tena ulipotoka kwa nyumba ya Bwana shetani anaweza rudisha ule ugonjwa ama alete kitu kingine na alete kwa kurevenge. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akuje na vunjo sana kama umeme, kwa sababu ulimpiga wakati uliokoka, ulimkemea ukasema pepo chafu toka kwangu, tena umerudi kwa hiyo pepo, unafikiri itakuwaje? Ulikuwa kwa mtu, kwa boma ya mtu, Na pale ukatoka na ukamtukana, je, unaweza rudi tena kulala kwake? Kule mtu umetukana, unaweza rudi kwake? Basi huyu shetani unarudi kwake, unafikiri atafanya nini? Ndio maana ukishaokoka, basi simamia utakatifu.
Yes.
Usirudi nyuma, ili shetani asije akapata nafasi ya kurevenge.
Amen. Amen.
Tulienda kwa mzee mmoja ambapo si story mzuri sana, na tulipofika pale tukaomba na Mungu akamkomboa, na Mungu akamwambia anataka awache ulevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mzee akakubali. Akaambiwa usirudi, utaacha ulevi, akasema ndio. Kwa hivyo uombewe wokovu, akasema ndio. Yesu akamwambia ukirudi kule kwa shetani, shetani ata revenge kwako. Kwa hivyo usikawahi kunywa pombe tena. Mzee akasema sawa. Mzee alipookoka alikaa muda mfupi, sijui mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, sijui nini ilifanyika tena, akarudi kwa pombe. Siku ile alienda kunywa tu ya kwanza, akaenda kakunywa, kumbe shetani ameanguka kama umeme, akaachilia spirit ya revenge. Na kuambia mzee alidungwa tu na kamsumari, sijui ni kamsumari ana ni kamti kwa mguu. Na kuambia ile revenge ilikuwa mbaya, manake mzee alishia na kukatwa mguu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akakatwa, sasa anaenda na crutches kwa ajili ya vile shetani alijiinua ku revenge. Si Mungu alikuwa hapo, shetani alijiinua kufanya kazi yake. Manake kazi ya boma, kazi ile ya ulevi ilikuwa ndani yake, ilikuwa imeisha, na mzee akaanza kupiga shetani vita tena, akarudi kwa shetani, kagonga, kaambiwa karibu, wakasema umekuja, tutakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana unaona watu wengi wanaweza kuwa wameokoka, lakini wamekaribisha the spirit of revenge. Unaona shetani anawapiga, si lazima wapige direct, anaweza piga familia, anaweza piga kazi yako, anaweza piga marafiki wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla ya hiyo, simamia Mungu kikamilifu. Number 3, tukielekea kumalizia, number 3 ko Ezekiel 11. Ezekiel 11. Wa kusikia naamini tayari Mungu ashafungua mawazo yake akaelewa kile Mungu ananena. Ezekiel 11:19. Neno la Mungu inasema namna gani? 19 mpaka 21. Nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitaondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba yeye ataondoa roho ya kuungumisha moyo, ataondoa moyo wa mawe. Mawe ndiyo kijiwe, the stone. Ataondoa, ataweka moyo wa nyama. Moyo wa nyama ni kumaanisha ni moyo wa kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Bwana abariki maandiko yake. Basi Mungu anapenda watu wanaofuata njia zake, watu wanaofuata instructions zake, ili apate nafasi katika maisha yao.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama wewe ni mtu ambaye ukielekezwa na Mungu nakubali na kutii, kwa hakika Mungu anakuwa wako, nawe Mungu anakuwa wako, na wewe unakuwa mtoto wake. Nakuuliza hivi, wewe kama ni mtoto wa Mungu, ni nani anaweza kujiinua? Ni revenge gani inaweza pata nafasi kwako? Kama utakuwa na moyo wa nyama, moyo wa kutii na ukubaliane na Mungu. Maana ukiwa na moyo wa kutii, ukiwa na moyo wa nyama utakuwa na roho ya kutii. Ukiwa na roho ya mawe utakuwa na roho ya kutokutii.
Yes.
Nataka ushike hapo vizuri kwanza. Ukiwa na roho ya mawe, the stone, jiwe, utakuwa na roho ya kutokutii, maanake moyo wako ni mgumu kama mawe. Lakini ukiwa na roho ya nyama utakuwa mtu wa kutii. Mungu anasema yeye atakuwa Mungu wako, nanyi mtakuwa watu wake.
Amen.
Kumaanisha hapo already automatic kuna ulinzi.
So kama we ni mtoto wa Mungu, ukiwa mtu wa kutii, ni kumaanisha kuna ulinzi. Watu wengi, kwa nini the spirit ya revenge inakuja kwao? Manake wako na moyo wa mawe. Akiambiwa kuja saa hii, yeye anakuwa na moyo, anaungumisha moyo, anakuja wakati ule anataka. Shetani anaanza kutafuta nafasi ya kurevenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amekupa instruction, akakwambia kuanzia leo usirudi nyuma, kuanzia leo simamia njia zangu, ili nipate nafasi ya kukuinua.
Amen.
Na wewe unakosa kufuata ile instruction, shetani apata nafasi.
Yes.
Yesu anakuambia kila Sunday make sure umeingia kwa nyumba ya Bwana kwa ajili apate nafasi ya kukuinua. Na wewe unaingia leo, ile Sunday ingine unafua nguo, ile ingine unatabelea rafiki, na si lazima, lakini wewe umeamua tu, maana una moyo wa kuungumisha, yani moyo wako ni mgumu. Unapata ya kwamba kwa sababu kuna wakati umepiga shetani ukashinda, the spirit ya revenge inapata nafasi kwa ajili ya kuungumisha mioyo. Nimeona tumeenda kwa watu wengi, na tukifika kwa hiyo boma, si tunapenda watu wote, tunapenda wachungaji wote. Yesu anasema kuanzia leo msiende hiyo kanisa. Manake Yesu ameona kile kiko hapo ni uchawi na uganga na wafunga majini na mambo machafu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anakuambia usiende hapo, lakini sasa okoka ili uende kanisa inayoabudu Mungu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni instruction za Mungu. Tayari tumempiga shetani, tumeharibu madhabahu yake, amekasirika, ameshuka kama umeme. Je, wakati utakapotii hiyo sauti itakuwaje? The spirit ya revenge inakuja kule mtu na anaanza kusema ya kwamba wale watu walikuwa hapa hawakuwa na nguvu za Mungu, maana mambo imefanya kuharibika zaidi. Kumbe wewe ndio umekuwa na moyo wa njiwe, ukakosa kutii sauti ya Bwana na kufuata ile njia Mungu amekuelekeza, ili Yesu apate nafasi ya kukutetea zaidi. Nafikiri hapo umeelewa. Wale tumeenda kwao, lakini wameona mambo bado haijabadilika. Fuata kama wale watu wamefuata instruction, wamekuwa na moyo wa nyama ama ni njiwe, ni mawe, moyo wao ni mawe ama ni nyama. Manake ukiwa na moyo wa nyama inamaanisha kwamba utatii sauti ya Bwana, na wakati umetii, the spirit of revenge haitapata nafasi kwako. Angalia, wote tumewakanya, tukawaambia usikanyange nchi, wachana nayo. What happened? The spirit ya revenge imeshuka kwao, mambo ikatendeka kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Hallelujah.
Amen.
Ni wakati wa kukemea the spirit of revenge isije ikapata nafasi kwako, kwa sababu ushindi mkubwa, kwa sababu ya furaha tulio nayo kwa ajili ya matendo makubwa ya Bwana, ndio wakati wa kusimama zaidi.
Amen. Amen.
Kama tulikuwa tunafanya kazi ya Bwana, ndio wakati wa kutoa zaidi kwa ajili ya Bwana azidi kutukuzwa.
Amen.
Haleluya. Ndio wakati wa kusimama na sadaka zetu, ndio wakati wa kusimama tukijitolea kwa ajili ya Bwana apate nafasi.
Amen. Amen.
Number 4 and the last one.
Amen.
Number 4, stand with thanksgiving offering. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 28:47. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 47 na 48. Neno la Mungu inasemaje? Kwa kuwa hamkutumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. What happened? Twende mbele. Kwa hiyo utawatumikia adui zako utakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa, kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata utakapokwisha kukuangamiza. Bwana bariki maandiko yake. Basi kwa ajili ya watu kuto kumshukuru Bwana, Kwa sababu wamebarikiwa, kwa sababu Mungu amefungua njia, ama kwa ajili ya kutokuwa na moyo wa shukurani. Neno la Mungu imesemaje? Utatumikia adui. Shetani anaelewa hiyo neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si lazima uende kutumikia adui, lakini hiyo fasi inamaanisha kuna mlango wa shetani ufunguka wakati wewe sio mtu wa kushukuru, bali ni wa kulalamika. Ukiona kitu kizuri unalalamika, ukiona mambo inaenda hivi unalalamika. Hakuna siku nashukuru kwa ajili ya Bwana. Mchungaji akikuita akikukanya unalalamika, nao unafungua milango ya shetani kupata nafasi na kuachilia the spirit of revenge. Maana neno la Mungu inasema ya kwamba aje utaachiwa adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui atapata nafasi kwako, kwa maisha yako, utawatumikia adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anajua hiyo. Kwa hivyo unastahili kushukuru ili usije ukamkasirisha Bwana. Na shetani akaenda kwa Yesu akamwambia, si neno lako inasema ambao hawashukuru watatumikia adui? Basi sasa ni tani yake ya revenge. Halo, shetani anajua maandiko yote, ndio maana anakuja na peleka peleka mashtaka kule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ajili ya Mungu azidi kutenda kwako, ni vizuri kuwa na spirit ya kushukuru, kuwa na moyo wa kushukuru wakati wote, kwa ajili ya sadaka zako, kwa ajili ya kuingia kwa nyumba ya Bwana kumwimbia na kushukuru. Kuwa na moyo wa kushukuru hata kama mabaya yatatokea. Mwambie Bwana asante.
Amen.
Najua kunayo sababu ya hayo kutokea.
Amen. Amen.
Mtu mmoja alikuwa dada moja mwanamke alikuwa anachukua ndege aende mahali, lakini kukakuwa na jamu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ile ndege ikaweza kuruka ikamwacha, na amelipa pesa mingi sana kutravel. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnajua ndege inaweza kuwa imelipwa 200,000, 400,000. Yeah, ama umelipa kwenda na kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikawa amekasirika sana kwa sababu ameachwa na ndege. Anajaribu kuambia driver, si uharakishe, kwani sasa imekuwa badala ya kushukuru. We unaona ungefanya aje wewe? Umeachwa na ndege. Ndio hiyo saa 7 imefika na ndio ulikuwa natoka. Na saa 7 uko town. Kwa hivyo kutoka town mpaka kule half an hour. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama one hour. So akapata ndege ilienda kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akapata tu ndio imeondoka, imeenda, haikumaliza muda, akaambiwa ripoti ikakuja, ndege ime lose control, imeanguka na imeua watu wote. Yeye peke yake alikuwa amejiandikisha kutembea na ile ndege ndiye amepona. Basi angefanya nini? Si kwanza kusema asante Baba, asante umeniokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Umeniokoa, lakini fare kameungua. Fare imeungua. Ile masaa alikuwa afike kule, sasa hakuna tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo yanaweza tokea mabaya, kumbe Mungu anahitaji ushukuru tu, maana kwa kushukuru kwa kile unachokiona utaweza kuonekana mjinga. Kumbe hiyo ni njia ya kufungua baraka zako, hiyo ni njia ya kufungulisha anga yako na kuinuliwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana kwa kushukuru tunamtukuza Bwana, na kwa ajili ya kumtukuza yeye hufungua baraka zaidi, yeye hutenda mambo makubwa kwa ajili ya watu wake. Tuwe watu wa kushukuru kwa kila jambo, ndiposa the spirit of revenge isije ikapata nafasi, bali Mungu akatutetea na akatupigania. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo basi, kwa hayo mambo manne, ya kwanza, usipumzike wakati Mungu ametenda kwako, wakati umeona ushindi, wakati mtoto wako umemleta akiwa mgonjwa akapona, wakati boma yenu imekombolewa, wakati umeona ushindi kwa maisha yako, wakati unasimama hivi unasikia kuna mahali kuna kuuma, huo ndio wakati wa kusimama zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So don't relax after winning the battle.
After kuona ushindi usirelax, keep burning the fire. Zidi kumtafuta Bwana, zidi kufunga na kuomba, zidi kutoa matoleo yako, zidi kufanya kazi ya Bwana, ndiposa Mungu azidi kutenda makuu katika maisha yako.
Yes. Hallelujah. Amen. Amen.
Ya pili, don't turn back, don't backslide.
Amen.
Ya tatu, follow the instruction of God, na pale hautapatana na roho ya revenge. Ya mwisho, simama na kumwambia Bwana asante. Haleluya. Kwa sadaka zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unatoa tu sadaka yako kushukuru, unamwambia Bwana asante. Unajitolea we mwenyewe kuja hapa kuabudu Mungu ukisema asante, na pale utapata Yesu anatenda kwa ajili ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Upande wa instruction inaingiana pia na wakati wa kuingia kwa nyumba ya Bwana. Wakati unaingia pale saa 4, kuna malaika amesimama hapo, ana record wale wanaingia. Umeingia saa ngapi na unaenda kutoka saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Instructions za Mungu ni gani? Fika hata mapema, anza kuomba. Fika hata saa 3, anza kushukuru Bwana. Fika hata saa 3:30, ingia kwa nyumba ya Bwana. Usikubali kama saa 4 na kuota ipite. Haleluya. Manake kifika saa 4, kifika na kuota kunaweza kuwa na neema. Sasa ikipita kuota ni mimi naanza kuomba, Bwana nakuomba ukawasamee hata kama wamefika late, na kwa factory yao wanafika on time, kwa kazi zao wanafika kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati unaenda kwa kazi yako unafika kwa wakati, unafuata instruction za bosi yako, na wewe jifundishe kufuata instruction za Bwana Yesu Kristo. Si neema ya Bwana itawale juu yako.
Amen. Amen.
Haleluya. Basi kuna kuinuliwa.
Amen.
Siku ya leo ni siku ya kukemea spirit ya revenge kwa ajili ya ushindi uliopokea, kwa ajili ya ushindi ulio nao.
Yes. Amen. Yes.
Spirit ya revenge ikaondoke. Kila spirit ya kujinua kinyume kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya familia yenu, ikakutane na moto, ikachomeke sasa kwa jina la Yesu Kristo, ikaondoke kwa anga yako.
Amen. Yes. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Kuna mtu anafunguliwa sasa, kuna mtu anakombolewa maisha yake, kuna mtu anawekwa huru sasa, in the name of Jesus, kwa ajili ya ushindi, kwa ajili ya kupata kazi.
Ndio Bwana. Oh yes. Oh yes.
Ndio maana unaona shetani amekasirika hivyo, na wewe zidi kusimama na hiyo spirit ya revenge haitapata nafasi kwako.
Yes. Hallelujah. Amen.
Basi uko pale unasikia hiyo neno ni lako, wekelea sadaka yako hapo. Watu wakienda kusimama, simama mbele za Bwana. Simama naye Yesu atatenda kwa ajili ya maisha yako. Simama mbele za Bwana na Mungu atafungua njia zako kwa ajili ya kukataa the spirit of revenge, na Mungu atakupigania.
Amen.
Weka sadaka yako hapo, mwambie Yesu akakutetee, mwambie Yesu akakupiganie, Yesu akatende makuu kwa ajili ya maisha yako. Katana na hiyo roho inaweza kuwa imejinua ku revenge kupita kwa kazi yako, inaweza kuwa imejinua ku revenge kupita kwa watoto, inaweza kuwa imejinua ku revenge kupita kwa kile unachokifanya.
Yes. Hallelujah. Oh yes.
Simama na Yesu ili akakutetee. Simama na Yesu akakupiganie. Nataka mtu akishasimama uanze kutamka neno la Bwana ama neno mbele za Bwana, ukimwambia Yesu akupiganie, mwambie Yesu akutetee, mwambie Yesu atende kwa ajili yako. Katana na kila roho ya kurevenge, kila roho inaweza kujiinua after ushindi ambao umepokea, after ushindi ambao tumepokea kwa nyumba ya Bwana. Every spirit of revenge, fire is upon you now, fire is upon you now. Every spirit of revenge ikakutane na moto katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Watu wa Mungu akafunguliwe, watu wa Mungu akakombolewe, watu wa Mungu akapate kuwekwa huru, maana Yesu anaweza pigania watu wake.
Yes. Oh yes. Yes. Katika jina la Yesu. Yes.
Yesu anaweza kukutetea. Tamka neno mbele za Bwana, tamka neno mbele za Bwana.
Hallelujah. Asante Bwana.
Mwambie Yesu akuondolee roho ya revenge. Yesu akuondolee kila every spirit of revenge. Tamka ulinzi kwako, tamka ulinzi kwa watoto wako, tamka ulinzi kwa familia yako, tamka ulinzi, tamka ulinzi, tamka ulinzi kwa maisha yako, Tamka ulinzi hata kwa marafiki yako. Tamka ulinzi kwa kazi ya mikono yako. Katana na kila spirit ya revenge. Katana na every spirit of revenge. Yesu akakupiganie, Yesu akakutetee, Yesu akatende kwa ajili ya maisha yako. Katana na kila roho chafu. Katana na utawala wa shetani kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna mtu anapiganiwa, kuna mtu anatetewa siku ya leo.
Yes.
Kila maroho yaliyo chini ya revenge na yakakutane na moto.
Oh yes. Yes. Tana na moto Yesu.
Kila maroho yaliyotumwa na kujituma yakakutane na moto.
Oh yes. Tana na moto Yesu.
Every spirit of revenge, fire is upon you now.
Oh yes.
Fire is upon you now.
Chomeka sasa. Teketea kwa nguvu za Bwana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Natabiria moto ukatawale.
Yes.
Natabiria moto ukatawale.
Ndio Bwana.
Nguvu za Mungu zikapate kutawala.
Ndio Yesu.
Kila maroho ya revenge yanaweza kuwa na njinua ambayo yanatumwa na kujituma kutoka kwa wachawi, waganga, wafunga majini, kutoka kwa wakuanga pepo wachafu, kwini wa bahari, yakachomeke sasa, yakachomeke sasa.
Ndio Bwana. Yes. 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 Chomeka, chomeka, chomeka. Teketea kwa moto wa Yesu.
Natamka ulinzi kwa ajili yako, natamka ulinzi kwa maisha yako.
Yes. Yes.
Natakasa ya maji kwa damu Yesu, nayatabiria moto, nayabadilisha yasiwe maji ya kawaida, ikawe damu Yesu Kristo.
Yes. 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 Yes.
Natabiria nguvu za Mungu kwa ya maji, naibadilisha kwa damu Yesu.
Yes. Yes.
Naitabiria moto,
Damu ya Yesu.
natabiria moto kwa ya maji.
Yes.
Naharibu kila kazi yote ya giza, naharibu utawala wa shetani.
Yes. Ndio Bwana.
Every spirit of revenge, fire is upon you now, fire is upon you now.
Chomeka, chomeka, chomeka.
Moto unatawala, moto unatawala, moto unatawala.
Yes. Yes. Yes.
Huyo ni moto, huyo ni moto.
Yes. Yes. Moto wa Yesu.
Fire is upon you now, fire is upon you now.
Moto wa Yesu.
Moto ndio huyo, moto ndio huyo, moto ndio huyo, moto ndio huyo.
Moto wa Yesu. Yes. Yes.
Takasika sasa, takasika sasa katika jina la Yesu Kristo.
Moto wa Yesu unachoma. Katika jina la Yesu Kristo.
Kila mapepo, kila majini, maroho machafu ambayo yamejinua, chomeka, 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 chomeka kwa jina la Yesu Kristo.
Chomeka sasa. Teketea kwa moto wa Yesu. Teketea kwa nguvu za Bwana. Kwa moto wa Yesu.
Anza kuchomeka sasa.
Yes. Kwa moto wa Yesu.
Ondoka kwa watu wa Mungu, weka nyingi.
Kwa moto wa Yesu.
Ondoka kwa watu wa Mungu, ondoka kwa maisha yao.
Yes. Achilia watu wa Mungu.
Every spirit of revenge, fire is upon you now, fire is upon you now.
Chomeka sasa. Teketea kwa nguvu za kipekee. Yes.
Moto ndio huyo, moto ndio huyo.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Achilia watu wa Mungu, achilia baraka zao, achilia mafanikio yao.
Moto wa Yesu. Yes. Yes.
Nikitamka ulinzi kwa ajili yao.
Yes.
Every spirit of revenge, spirit of revenge, chomeka, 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 chomeka.
Yes. Kwa moto wa Yesu. Teketea kwa nguvu za Bwana.
Kila spirit ya revenge, chomeka, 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 chomeka.
Yes. Yes. Kwa moto wa Yesu.
Achilia watu wa Mungu, achilia maisha yao, achilia baraka zao.
Kwa moto wa Yesu. Yes. Achilia. Achilia ukichomeka.
Every spirit of revenge, moto ndio huyo, moto ndio huyo, moto wa Yesu ndio huyo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Teketea kwa moto wa Yesu. Teketea ukienda. Teketea ukitoka.
Every spirit of revenge, fire is upon you now.
Chomeka, chomeka, chomeka.
Moto ndio huyo, moto wa Yesu Kristo.
Moto wa Yesu unachoma, unaharibu, unateketeza.
Takasika kwa damu Yesu, takasika sasa, takasika sasa kwa damu Yesu Kristo.
Yes. Damu ya Yesu.
Natabiria utakaso, natabiria utakaso, natabiria utakaso kwa jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu. Takaswa Bwana. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Every spirit of revenge, fire is upon you now, fire is upon you now.
Yes. Chomeka, chomeka.
Kila maroho ya kurevenge, toka kwa komiti sasa, toka kwa komiti sasa, toka kwa maisha yao, toka kwa kazi zao, toka kwa anga yao.
Kwa moto wa Yesu. Kwa moto wa Yesu. Kwa moto wa Yesu. Kwa moto wa Yesu. Yes. Chomeka.
In the name of Jesus, every spirit of revenge, moto ndio huyo, moto ndio huyo, moto ndio huyo, moto ndio huyo.
Chomeka. Kwa moto. Yes. Chomeka, chomeka shetani. Ukiwa na jeshi lako, ukiwa na watu wako, ukiwa na jeshi lako, uteketea kwa moto wa Yesu.
Chomeka, chomeka, moto wa Yesu ndio huyo, moto wa Yesu ndio huyo, moto wa Yesu ndio huyo. Toka kwa anga yao, toka kwa maisha yao, toka kwa anga yao.
Shetani na jeshi lako na watu wako na devil worshiping wako.
Every spirit of revenge, fire is upon you now. Moto unatawala, moto ndio huyo.
Yes. Anza kuchomeka.
Achilia watu wa Mungu, achilia maisha yao, achilia baraka zao, achilia mafanikio yao, achilia kuinuliwa kwao, achilia, achilia.
Achilia sasa. Achilia sasa. Achilia sasa. Wewe revenge. Achilia sasa.
Natabiria kuinuliwa, natabiria baraka, natabiria neema ya Yesu na ikatawale sasa.
Kubarikiwa kwao. Achilia kuinuka kwa watu wa Mungu. Yes.
Kila spirit ya revenge, moto unatawala, moto unatawala.
Yes. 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 Yes.
Funguliwa sasa, anza kuwekwa huru, anza kuwekwa huru.
Yes. Wekwa huru. Yes.
Kila spirit ya revenge, moto ndio huyo, moto ndio huyo, moto ndio huyo, moto ndio huyo.
Yes. Teketea kwa moto.
Every spirit of revenge, moto ndio huyo, moto wa Yesu ndio huyo, moto wa Yesu ndio huyo.
Kwa moto wa Yesu. Kwa moto. Yes. Moto wa Yesu.
Natamka kufunguliwa, funguliwa sasa, funguliwa, Funguliwa.
Funguliwa sasa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Funguliwa sasa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Funguliwa, funguliwa. Funguliwa, funguliwa.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Every spirit of revenge.
Chomeka, chomeka.
Moto unatawala. Moto ndio huyo.
Waka moto.
Moto ndio huyo. Moto ndio huyo.
Waka moto.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Waka moto.
Every spirit of revenge. Moto unatawala.
Chomeka sasa. Yes.
Chomeka, chomeka. Chomeka, chomeka.
Achilia watu wa Mungu.
Achilia watu wa Mungu.
Achilia baraka za watu wa Mungu.
Achilia maisha yao. Achilia anga yao.
Achilia nyota zao.
Navunja kila mikataba.
Yes.
Maagano yote navunja.
Kwa moto Yesu.
Mikataba yote navunja.
Mikataba ya kizazi.
Natamka ukombozi.
Yes.
Natamka kufunguliwa.
Funguliwa sasa.
Natamka kuwekwa kwa kila moja.
Funguliwa sasa.
Kuanzia sasa.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nimeomba na kuamini. Total deliverance. Total deliverance. Amkeni